Kwa majina ninaitwa Gerard Julius Chami, ni mkuu wa kitengo cha habari, elimu na mawasiliano kutoka makao makuu ya Mahakama ya Tanzania mkoani Dodoma. Napenda kuchukua fursa hii, ndugu wananchi, kuwakaribisha kwenye maonyesho ya 49 ya kimataifa ya biashara yanayofanyika katika viwanja hivi vya Mwalimu Nyerere hapa jijini Dar es Salaam. Napenda kuwakaribisha sana kwamba tuko kamili, tumejiandaa vya kutosha na kila kitu kama ambavyo mnaelewa. Kuna baadhi ya wananchi bado hawaelewi huduma za mahakama na maboresho ambayo tumekwisha kuyafanya hivi sasa. Basi ni vyema tukawakaribisha ili muweze kuona mambo mbalimbali ambayo sisi kama mahakama tumewaandalia. Lakini kama haitoshi, mtatambua kuwa tuna maboresho ambayo tumeyafanya. Basi ukifika hapa utapata elimu ya kujua ni maboresho gani ambayo so far tumeshayafanya mpaka sasa na kuweza kujua ni huduma imekuwa rahisi kiasi gani ndani ya mahakama kuweza namna ya kuweza kupata huduma za mahakama na kuweza kuona namna gani ambavyo mnaitumia mahakama yenu pendwa. Na kama mnavyotambua, Mahakama ya Tanzania inahangaika zaidi na uadilifu, weledi na uwajibikaji. Basi tuko pamoja nasi, kuna wadau mbalimbali ambao tumeungana nao. Ukifika kwenye banda letu utakutana pia na division mbalimbali za biashara, mahakama ya watoto, eneo la ardhi na maeneo mengine mbalimbali. Lakini pia kuna idara zetu mbalimbali ndani ya mahakama ikiwemo eneo la idara ya maboresho ya mahakama yetu na huduma nyinginezo, pamoja na ile mahakama inayotembea ambayo pia itakuwa ikiendesha mashauri moja kwa moja kutoka hapa viwanjani na watu watakuwa wakipata haki yao kama inavyotakiwa. Kimsingi kwa sababu haya ni maonyesho ya kibiashara, ni vizuri wananchi wakatarajia kupata elimu tofauti tofauti pamoja na huduma nyingine zile ambazo tunazitoa kama mahakama. Lakini kwa sababu mlengo ni umekaa kibiashara, basi kwa ile division yetu ya biashara, basi watapata kupata kuelewa fursa mbalimbali ambazo sisi kama mahakama tunachangia katika uwekezaji wa kibiashara, lakini pia na maeneo mengine ambayo sisi kama mahakama tunatoa haki ili wananchi na wadau wengine mbalimbali kutoka nje na ndani ya nchi waweze kunufaika na taifa letu la Tanzania, na si kawa mchango wetu wa mahakama katika maendeleo ya taifa letu. Moja ya huduma ambazo wananchi mnaweza mkaja hapa na kuweza kunufaika nazo na kupata elimu katika yale mambo ambayo tumeshakwisha kuelezea ni pamoja na huduma ya mahakama mtaani kwako, kwa maana ya mahakama inayotembea, yani mobile court. Hapa itakuwa ikiendeshwa mashauri ya moja kwa moja, lakini kama haitoshi, hacha yale ambayo mwananchi anakuja anapata huduma ya moja kwa moja, pia kutakuwa ikiendesha mashauri ambayo yatakuwa yanaenda kwa mtindo wa video. Sio lazima mwananchi awe hapa, anawezekana akawa mbali, lakini yale mashauri yakaendelea kusikilizwa hapa. Kwa maana hiyo, kile tunachokisema kwamba mwananchi anafika na kupata huduma hapo hapo, sehemu mojawapo ni kama kwenye hii mobile court, kwa maana ya mahakama mtaani kwako, kwa maana ya mahakama inayotembea. Kwa wananchi, karibuni, huduma hii itakuwa ikitolewa. Lakini kumbuka pia tuko na wadau mbalimbali. Mmoja wa wadau ambaye yuko karibu hapa ni mwenzetu wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, kwa maana ya TLS. Hapa utakuja mwananchi, utapata huduma ya moja kwa moja, kwa maana ya kwamba unaweza kupata kiapo, lakini kama haitoshi unaweza pia kufanya certification, kwa maana ya uthibitishaji wa nyaraka mbalimbali ambazo zinahitaji mihuri ya mawakili wanaothibitisha nyaraka hiyo kwamba ni nyaraka halali au si halali, na basi unaweza kupata huduma kama hiyo kwa ajili ya matumizi mengine kule zinakohitajika. Kama haitoshi, kuna elimu ambayo pia wananchi bado unahitaji kuipata. Mtakumbuka siku za hivi karibuni tulizindua jengo la makao makuu ya mahakama hapa nchini ambalo liko kwenye makao makuu ya nchi na serikali pale Dodoma. Itambulike kwamba jengo lile ni jengo la kwanza barani Afrika kwa ukubwa, lakini pia ni jengo la sita kwa ukubwa duniani. Hivyo bado wananchi wanapaswa kujua jengo lile ambalo limewekeza karibu bilioni 129 na point kadhaa za kutosha lina huduma gani kwa mwananchi na mwananchi ananufaika nalo vipi? Ikumbukwe jengo lile lina mambo mengi, lakini moja wapo ni pamoja na kumzingatia mwananchi. Limemzingatiaje? Wale wenzetu wasiojiweza, kuna viti maalumu vinavyoendeshwa kwa umeme na sio kwa kutumia nguvu ya kibinadamu. Mwananchi akifika pale asiyejiweza atatumia viti vile vyenye nguvu ya umeme vinavyoendeshwa kwa nguvu ya umeme kuweza kufika kwenye eneo lake la mahakama, chumba cha mahakama, hata kama ni kwenye chemba, kwa maana ya faragha inakoendeshwa shauri hilo, na ataweza kufika pale kwa urahisi na kuweza kupata huduma hiyo bila bughudha yoyote. Ndugu mwananchi, nichukue fursa hii tena, karibu sana kwenye jengo la Mahakama ya Tanzania uweze kupata elimu, lakini kama isitoshe uweze kujua ni kwa namna gani mahakama tumeboresha huduma, ikiwa ni pamoja na usajili wa mashauri na mambo mengineyo mengi. Karibu sana.